Naitwa Mwalimu Rose Severin Pasiu, nafundisha shule ya msingi Kivule, kitengo cha elimu maalum. Shule yetu iko katika wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, ipo katika kata ya Kivule na tuna watoto wa mahitaji maalum ambao ni wa ulemavu wa akili. Kitengo chetu kina watoto wengi kutokana kwamba katika hili eneo hakuna shule nyingine jirani, nyingine iko umbali mrefu sana. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tuna watoto wengi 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 sana, na tunashukuru kwamba tumefanikiwa kuwapata watoto wengi na wazazi wengi wameelimika, wakaweza kuwaleta watoto wao shuleni. Na changamoto nyingine zinakuja kwa wazazi ambao bado hawajapata hiyo elimu ya kuwaleta watoto mashuleni, lakini tunatoa wito pia kwa wazazi yoyote yule aweze kuleta watoto na tuweze kuwapa elimu ya kuweza kuwarekebisha kutoka kwenye hali ya ulemavu waliokuwa nao mpaka kukaribia karibu na kuwa sawa, ili waweze kujihudumia wenyewe. Na watoto tulionao mpaka sasa hivi tuna watoto 125, lakini ambao wanaweza kuhudhuria wanafika labda kwenye 50, 53 kwa siku, kutokana na wengine na changamoto mbalimbali zilizokuwa nazo za kiafya, lakini pia wengine kutokana na miundombinu ya eneo husika, kwa sababu lina mabonde na milima, kwa hiyo watoto wanashindwa kutembea kuja kuhudhuria masomo. Kwa hiyo tunachofanya kwa wale wanaoshindwa, basi huwa tunawatembelea majumbani na kutoa elimu kwa wazazi hata na kwa watoto. Na changamoto nyingine kutokana na mfumuko huo wa watoto kuwa wengi, tumekosa, hatuna vyumba vya madarasa. Tunahitaji vyumba vya madarasa vitatu, ikiwezekana hata bweni, kwa sababu kuna watoto wengine wanatoka mbali wanashindwa kufika kupata elimu. Na elimu hii tangu imeanza inasaidia sana watoto hapa Kivule, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawawezi kutembea kwa sababu walikosa mazoezi na wameweza kutembea. Kuna wengine waliweza kuongea, kuna wengine wameimarika vizuri, wameweza kufanya kazi mbalimbali za nyumbani, wameweza kujihudumia wao wenyewe. Kwa hiyo kitengo kinafanya kazi vizuri, na kutokana na yale tuliyofanya mazuri yamesababisha kuwe kuna mfumuko mkubwa wa watoto, na bado wengine ni wengi, tunashindwa hata pa kuwaweka darasani, hatuna mahali pa kuwaweka kutokana na shule kuwa na watoto wengi na kukosa vyumba vyetu vya madarasa. Darasa tunayotumia ni moja na tumeliazima kutoka kwenye shule, lakini kitengo chenyewe hakina madarasa, hakina vyoo vyake, na watoto tulionao wengine wanatambaa, inakuwa ngumu kwenda chooni ambako wanatumia watoto wote. Kwa hiyo kama tunaomba kwa wadau, serikali, yeyote ambaye amejitolea, mabenki, mashirika mbalimbali waweze kuja kutusaidia, hata waweze kutujengea madarasa, ikiwezekana boarding na vyoo, watutengenezee miundombinu ili hao watoto nao waweze kupata haki ya elimu, kwa sababu na wenyewe wanafurahia sana. Changamoto nyingine ambayo tunaipata ni kutokana na watoto wanahitaji vitu mbalimbali, aidha vya kufundishia. Vifaa tulivyonavyo bado havijajitosheleza, kwa sababu serikali nayo ina mzigo mkubwa wa kuhudumia, shule ziko nyingi za hao watoto, bado tunahitaji vitu vingi kama hivyo madarasa, madawati ambayo yako vizuri, uzio kwa ajili ya watoto wasiweze kupotea, vifaa mbalimbali vya kufundishia kama TV tunahitaji, hata kompyuta, mziki, tunahitaji vitu vya namna hiyo ili watoto waweze kupata masomo yao inavyotakiwa, sababu tunafundisha vitu vingi, hatufundishi kusoma na kuandika peke yake. Kwa ujumla tunarekebisha tabia kwenye mambo mengi kulingana hata na masomo yao, kwa sababu kwenye masomo kuna somo la malezi pia lipo, lakini pia kuna somo la michezo, lakini pia kuna masomo mengine mbalimbali ambayo tunafundisha tabia, tunarekebisha kutoka kwenye sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo vifaa kama mziki, video, TV vinatusaidia kutoa elimu kwa hawa watoto na wanaelewa kwa haraka zaidi kuliko hata sisi tunaposema tuongee. Na pia inaleta utulivu pale wanapoona TV, basi wanaangalia, lakini pia bado wanajifunza. Na tunatoa wito kwa wazazi, msifiche watoto. Tunaomba waje watoto shuleni, wanajifunza vitu vingi sana. Kuna wengine walikuwa wanatambaa hatimaye wanatembea, na kuna watoto wengine ambao wazazi waliwaona kwamba hawa hawawezi kitu, lakini sio kweli. Hawa watoto wanaelewa, ukiwafundisha wanaelewa vizuri sana. Na kuna wengine ambao wameshafika mpaka darasa la 7, na mpaka kufikia mwaka huu tumeshatoa watoto 7 ambao wamekwenda sekondari, ambao wametoka katika kitengo chetu. Wapo waliokwenda Iringa boarding, Kuna waliokwenda Benjamin, kuna waliokwenda Patandi, kuna walio mwaka huu tumepata mmoja ambaye amekwenda Manyara. Kwa hiyo tuna watoto 7 ambao tumeweza kuwapeleka kwenye shule mbalimbali ambazo serikali imeweza kujenga kwa ajili ya watoto walemavu. Sana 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 kwa Bwana Bihimba ambaye ametuletea msaada, ametuletea mchele kwa ajili ya watoto, ametuletea maharage, ameleta juisi kwa watoto. Watoto wamekula, wamefurahi sana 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 sana. Sababu watoto, moja ya kivutio tunachokiweka hapa shuleni ni vitu kama chakula na zawadi ndogo ndogo. Tukiwapa basi watoto wanakuwa wanakuja wengi, na michezo kama mpira, hatuna mipira ya kutosha. Yaani tukiweka michezo, wakila chakula wakishiba, basi watoto wengi wanakuja kwa sababu wanapenda masuala ya kula kula, yani kwao yako kipaumbele zaidi. Na sisi tunatumia masuala ya kupata chakula na wao wanaweza kuhudhuria masomo yao vizuri. Kwa tunashukuru sana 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 kwa msaada ambao tumepatiwa.
Chako shule yako.
Mi kwa jina naitwa Mwalimu Dede, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kivule. Nafikiri kwa ugeni huu sio mara ya kwanza, nafikiri kwenu nyinyi waandishi wa habari ni mara ya pili na kuendelea, kwa sababu mmeshanitembelea sana kuhusu watoto wetu hawa, au sio? Kipekee hamjatuchoka. Na kwa siku ya leo napenda nimshukuru sana mdau wetu mkubwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa hivi unajiita kwa jina gani lingine lile?
Mwanaharakati huru
Mwanaharakati huru.
Lukuga.
Lukuga.
Ndio.
Nimekuwa nikimwomba mara nyingi kuja kuwatembelea hao watoto, lakini wiki iliyopita aliniambia kwamba atakuja kuwatembelea. Bwana kushukuru sana. Wanasema kwamba vitabu vitakatifu vinasema kwamba ukimkopesha maskini umemkopesha Mungu. Yaani hapa umemkopesha Mungu leo. Umemkopesha Mungu. Na hili ambalo umelifanya halitapita bure. Kama umetoa 10, na mimi najua kwamba utakwenda kuongezewa 20 au 30 mpaka 100 utaongezewa. Hawa watoto darasa lao lilianza mwaka 2019 hapa. Tulikuwa nao wachache, lakini kadri muda unavyokwenda watoto hao wamekuwa wakiongezeka na sasa hivi wako zaidi ya 100. Japo darasa lao ndo bado tuna darasa hilo hilo moja, lakini tunachokifanya wale ambao wanafanya vizuri tunawahamisha kwenda madarasa mengine. Kwa hiyo mwaka jana kwa waliofanya mtihani wa darasa la 7 tulikuwa na moja na amebahatika kwenda Hanang kule ambako kulikuwa na mafuriko. Katoka Kivule mpaka Hanang. Mwaka juzi tumemtoa moja yuko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya zoezi la kwamba wale ambao wanafanya vizuri na watoa darasa hili na wasogeza mbele. Hivyo hivyo wanafanya mtihani wa darasa la 4 wanafaulu, hivyo hivyo tunakwenda nao mpaka wanamaliza la 7. Kwa hiyo kumbe ni watoto ambao jamii ilikuwa inawaona kama watu ambao hawafai kuendelezwa. Kumbe ni watu wazuri sana. Na hata walivyokuwa wanaanza kuletwa hapa, tabia zao zilikuwa tofauti kabisa. Yaani walikuwa kama wanyama fulani kwa sababu walizoea kufungiwa ndani. Lakini sasa hivi hao watoto, hakuna watoto ambao ni wazuri kama watoto hawa. Na ukiishi na watoto hawa vizuri, hakika Mwenyezi Mungu hakuachi, kila siku atakuongezea. Mimi naomba tu ongezeni bidii ya kuja kujua tunakoelekea na hawa watoto. Mheshimiwa Bihimba, naomba siku moja uandae chakula uje ule na hao watoto. Hizo ndo baraka. Huko kote ulikopita hakuna baraka kuu inako. Hapa ndo baraka zote, mwisho wa baraka zote hapa. Kwa nawaombeni mtutembelee zaidi.
Leo nimetembelea shule ya msingi Kivule, shule iliyopo katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule, jimbo la Ukonga, Dar es Salaam. Leo nimekuja kuonana na headmaster wa shule hii, mwalimu mkuu wa shule hii Lupembe Dede Comrade. Kwanza tuliweza kufanya kazi pamoja akiwa mwalimu mkuu wa shule hii, mimi nikiwa ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kivule.
Ndio.
Tulifanya kazi vizuri, tulitengeneza shule vizuri na mpaka leo hapa ilipofika. Baadaye mimi nirudi mtaani na kuendelea majukumu yangu mengine. Leo nimekuja katika shule hii kuonana na watoto wenye changamoto ya ubongo au akili wanayesoma katika shule ya msingi Kivule.
Watoto wapo wengi, nimeonana na walimu, nimeonana na mwalimu mkuu Lupembe Dede, amenikaribisha, alinialika kwa barua niweze kuja kuwaona watoto. Na mimi nikitembea sitembeagi bure, lazima nitembee na zawadi yangu au ni sadaka yangu. Leo nimekuja kuwakabidhi watoto hawa mchele kilo 60, nimewakabidhi na maharagi na mafuta ya kula na juisi. Lakini sitaishia hapo. Lupembe Dede mwalimu mkuu wangu wa shule hii, yote kwa yote bado nimeona kuna changamoto ya watoto. Hao watoto wanaishi katika kaya zilizopo duni, kaya zenye uchumi mdogo ulioshuka zaidi, au kaya nini maskini. Naomba unielezeshee watoto wote wenye changamoto ya madaftari, kalamu, mabegi, viato hadi uniform. Mimi nipo kwa niaba ya Mungu na sijawahi kushindwa, kwa sababu nafanya vitu kwa niaba ya Mungu. Vitabu vya Mungu vinasema ukimsaidia maskini asiyejiweza, mjane, mtu anaishi kwenye mazingira magumu, ni sawasawa umemkopesha Mungu, na Mungu hata kuacha kwa jambo lako hapa duniani paka akhera. Na mimi nayafanya haya mambo sio kwa niaba eti na pesa nyingi, eti nina hela nyingi au akaunti yangu imejaa hela au nina mali nyingi, la hasha. Nafanya haya mambo kwa kuamini hapa nilipofika kwa niaba ya nguvu zake Mungu. Na mimi nilisaidiwa na watu mbalimbali. Unanijua Dede, tulifanya wote kazi pamoja. Lakini Mungu hawai wala achelewi. Kinachotakiwa ni subira. Na mtu yote mwenye subira Mungu hajawahi kumwacha. Mimi nadhani yote kwa yote, wanafunzi wa shule ya msingi Kivule, mimi nimekuja kuwatembeleni leo hapa. Nitakuja tena kivingine kwa niaba ya shule nzima, nitawaleteni vifaa vya michezo. Wanafunzi mpo? Mpo? Nitawaleteni mpira na jezi, mpira wa kike wa basketi na mpira wa kiume wa kuchezea mpira na jezi za kiume na za kike. Nitakuja kwa niaba ya shule
Pigeni vigelegele.
mpaka watoto wa kike wanacheza nini? Mpira. Nitawaleteni mpira wa kike na wa kiume na jezi za kike na jezi za kiume kwenye shule ya msingi. Nitakuja Bihimba Nasoro Mpaya. Semeni Mpaya. Lupembe Dede.
Rukuga. Sema Rukuga.
Umesema nini Rukuga? Nashukuru sana ndugu zangu, mwalimu mkuu Lupembe Dede. Leo nimekuja kwa niaba ya watoto hawa. Nadhani wiki ijayo akinipa nguvu na uzima Allah, sasa mimi namwamini sana Mungu. Nitakuja kwa niaba ya shule nzima.
Nashukuru sana.
Nitakuletea vifaa vya nini? Vya michezo.
Na kukaribisha kwa mikono miwili.
Asante.
Alhamdulillah, leo nashukuru alhamdulillah kufika maeneo haya kwa kuweza kuona watoto wenye changamoto mbalimbali hususani ya akili, lakini naomba mimi niwaombe kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri katika eneo hili. Moja ya shukurani, kwanza kuangalia kuona changamoto, mimi nilikuwa sijalijua hili eneo hili kama kuna changamoto za namna hii, lakini mengi yashaongelewa na wadau, viongozi, walimu pamoja na ndugu yangu hapa Bihimba Nasoro Mpaya. Mimi kilichosimamisha hapa kwa leo hii ni kuomba dua Mwenyezi Mungu awabarikie watoto wote wa shule hii, mitihani yao na akili zao zitulie na mitihani wafanye vizuri
Asante sana.
inshallah. Mimi namshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba dua hii ili Mwenyezi Mungu atutakabalie dua yetu ili watoto wakae sawa.
Sawa sawa.
Wote tuseme amin.
Amen.
Wote tuseme amin.
Amen.
Wote tuseme amin.
Amen.
Naitwa Lucy Aden Kindole, nilitokea ukoo wa baba, niishi na bibi yangu kumzaa mama yangu, na shukuru, asanteni kunigea soda kila siku, uje kila siku tugee hadi mchele hadi vitu vingine hadi vitu vingine vingi vingi sana, na hadi viatu hadi sosi hadi begi zote hadi ubwabwa hadi nyama hadi chipsi kuku hadi. Asanteni, shukuru vote.
Hadi mchele anatugea mchele ya kupika ubwabwa wa Jumatano, maharage na hadi mafuta. Na shukuru hadi soda na shukuru. Siku ingine uje kila siku hapa kututembelea Chamago.
Aya. Unawaambiaje wazazi wengine wanaoficha, unawaambiaje wazazi wanaoficha watoto wawalete shule?
Naambiaje aje kila siku alete shule watoto wasikue mtoro.